Kuachika sio kwamba hauna thamani. Ndiyo, mahusiano yanaumiza. Fanya haya kuepuka kuumia zaidi. Pale unapoachika au pale unapokuwa umeachana na mwenzako, hebu tafuta safari ya kwenda. Baada ya kuachana na mtu uliyempenda sana, unaweza kutafuta sehemu ya kwenda kupumzisha akili yako. Safari ya kwenda kwa ndugu yako, rafiki yako, na ukakae huko siku kadhaa. Au utafuta sehemu tulivu, nenda peke yako, ukatulie na kupata vinywaji. Unaweza kwenda safari ya nje ya wilaya, ya mkoa, au vyovyote vile utakavyoamua. Tafuta sehemu unayohisi unaweza ukapata kampani ya ndugu au marafiki. Namba 2. Kadri unavyozidi kumuongelea ex wako kwa ndugu yako au rafiki zako, ndivyo utakavyozidi kuumia na kukumbuka ya nyuma. Usiwe mtu wa kumsimulia mtu, utaishia kulia peke yako. Kamwe usikumbuke mazuri na wema uliomtendea. Hii itakufanya uumie zaidi. Namba 3. Epuka kulewa. Pombe haiondoi mawazo, ila itakuongezea mawazo pale utakapojidhalilisha kwa kulewa sana. Pia pale pombe zitakapokutoka utaendelea kuumia. Na pia hali hii inaweza kukufanya mpaka ukatumia madawa ya kulevya, lakini hiyo sio suluhisho. Hebu usilewe au kuharibu maisha yako sababu yake mtu ambaye ana furaha zote bila ya kuwa na wewe. Namba 4. Jiamini utampata mwingine. Ngoja nikwambie kitu. Hajaondoka na maisha yako. Bado unayo nafasi kubwa ya kumpata mtu sahihi. Dada yangu, bado utaendelea kutakwa na wanaume. Nawe pia kaka yangu, bado utaendelea kupendwa na kuhitajika na wanawake. Hatimaye mwisho wa siku utampata uliyepangiwa na Mungu. Namba 5. Kubali matokeo. Haijalishi bado unampenda au anakupenda, unatakiwa uwe tayari kuacha au kuachwa pale unapohisi hali sio nzuri. Kamwe usimlazimishe au kumuomba aendelee kuwa na wewe au akurudie. Anaweza kukurudia lakini akakuumiza zaidi ya mwanzo, hivyo mwache aende. Namba 6. Kuwa bize. Kama una kazi au shughuli yoyote, basi hamishia akili yako huko huko. Hakikisha hupati muda wa kumfikiria. Ukiwa bize utarudi nyumbani ukiwa umechoka na kulala. Muda wa kumfikiria utakuwa ni mdogo sana na huenda usimfikirie kabisa. Namba 7. Epuka kukaa peke yako. Usipende muda mwingi kujitenga, maana utajikuta unaishia kulia peke yako kwa mawazo. Kama upo kazini au upo kwenye mambo yako, basi hakikisha unajichanganya na wenzako. Utajikuta ukifurahi na mawazo kukuondoka. Ukiachika alafu ukawa unajifungia peke yako, unaweza ukafanya maamuzi ya hatari ambayo kesho yake ukajutia au ukafanya watu waumie. Namba 8. Ukiwa umeachana na mtu au mpenzi wako, usipende kusikiza nyimbo za mapenzi zinazoongelea juu ya kuachana, maana utaumia zaidi. Badala yake sikiliza nyimbo zitakazokupa nguvu na tumaini jipya la kusonga mbele, kama vile nyimbo za Joel Lwaga, Sitabaki Kama Nilivyo, Mimi ni wa Juu na kadhalika. Hapo naomba utanisamee ndugu yangu Joel kwa kutolea mifano nyimbo zako. Namba 9. Epuka kuwa single muda mrefu. Kukaa muda mrefu bila ya kuwa na mahusiano nalo ni tatizo. Mfano, una miaka 2 huna mahusiano toka muachane, huku ukidai kuwa unawachukia wanaume au wanawake. Unakosea kwa kuwa na mawazo haya. Unavyozidi kuwa single ndivyo unavyozidi kumkumbuka, na mwishowe hii hali itakufanya uumie zaidi. Pia anaposikia upo single atavimba kichwa kuwa hauwezi kwenda kokote mpaka akurudie. Jamani, dada yangu na kaka yangu, usimpe nafasi hiyo wala usiipe hiyo hali. Kaa muda mrefu bila kuwa na mahusiano eti kisa wanaume wote au wanawake wote wako sawa, ni kosa kubwa sana. Wanawake au wanaume hawafanani. Hebu chukua mfano wa mkono wako, hakuna kidole chochote kinachofanana urefu. Hivyo hivyo siku hazifanani. Amka na jichanganye, huenda bahati yako iko mbeleni mwako. Unapokuwa na mahusiano na mtu mwingine, itakufanya muda mwingi umfikirie huyu mpya uliyempata, na pia utamsahau yule wa mwanzo aliyekuumiza, aliyekujeruhi na kukufanya ujutie mahusiano. Hii itafanikiwa kama huyu mpya ataonyesha kukupenda, kukuheshimu kuliko yule wa mwanzo.
Haya ni mambo machache ambayo leo nimekuletea. Unapoachana na mtu usijione kama hauna thamani. Thamani yako ni kubwa sana. Amini nakwambia, wewe ni wa kipekee, wewe ni mzuri, wewe una thamani kubwa sana. Usiogope na wala usione kama ni mwisho wa dunia. Unapoanguka unatakiwa uamke na uendelee tena mbele.